Imesalia mwaka mmoja wa Kenya kuelekea debeni kuwachagua viongozi wao, na hii leo kwenye mjadala wa The Impact unajikita vilivyo kwenye maandalizi ya uchaguzi huo ambao utakuwa unaandaliwa 2027. Upande mwingine tunao wanahabari wetu ambao wanachanganua kwa undani, Suleiman Yeri, upande mwingine Dennis Aseto na Ian Keitani, sawia pia Jesse Rogers, wakiwa na hasa wachanganuzi kuhakikisha kwamba wanakupambanulia yote maandalizi, sera ambazo hasa wanasiasa sasa hivi wanawekeza katika kampeni zao, sawia pia na usalama wa wapiga kura, wanasiasa wanaogombea viti tofauti, sawia pia na wajibu wa hasa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuhakikisha kwamba inatekeleza wajibu wake wa kisheria. Naitwa Davis Mberia, naomba nikupeleke moja kwa moja kwake Suleiman Yeri, mjadala wa The Impact unaojikita katika uchaguzi mkuu 2027 ukiendelea. Kwako Suleiman Yeri. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwake Suleiman Yeri.
Asante sana mwenzangu Davis Mberia huyo katika studio zetu zile nyingine kule akikupasha taarifa za KTN leo. Karibu, mimi nina dakika kama 20 hivi kumaliza mjadala huu. Kuna mengi ambayo hatujayazungumza, lakini pia wenzangu watakuwa wanaendelea na mjadala kuanzia mwendo wa saa 2 hadi saa 5 usiku. Kwa hivyo tupo hapa, tuko ange kuhakikisha yote tunayajadili. Lakini tunazungumzia nini sasa hivi? Nilikuwa namzungumzisha kiongozi huyu kutoka chama cha People Renaissance ambacho ni George Ngaira. Karibu sana tena. Katika awamu ya kwanza nilikupa dakika chache, nataka nirudi kwako nisikie kauli zako kuhusiana na swala zima la vyama. Hivi vyama, chama chenu ni kimoja ya chama vichanga zaidi, lakini unadhani Wakenya wanaangalia vyama ama wanaangalia watu mashuhuri kwenye hivi vyama?
Nadhani unaweza ile swali tunaweza kulijibu kwa namna mbili. Kwanza, kuna wale ambao Wakenya wanaoangalia vyama na pia kuna wale ambao wanategemea ushawishi wa kiongozi ambaye anakiongoza chama kulingana na vile vitu ambavyo pengine anavidhamini sana kwenye kiongozi. Na nilikuwa nimepeana mfano wa haraka sana kwamba marehemu Raila Odinga kwa muda mrefu sana alikuwa ameonyesha kwamba ni mtu ambaye anaweza akachukua msimamo na huo msimamo ukakubalika kutoka anaweza akachukua msimamo na huo msimamo ukakubalika ukauzika kwenye sehemu nyingi sana, akapata support zaidi ya sehemu ambayo anatokea. Kwa hivyo unapata kuna watu ambao wamemunga mkono muda mrefu sana, kama sehemu ambayo mimi natokea kule magharibi, muda mrefu sana sisi tumemuunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga, na si eti kwamba kwa sababu alikuwa anatokea kwenye kabila letu ama kitu kama hicho, ni ile ushawishi ambao tulikuwa tumeuona kwa vile vitu ambavyo anavisimamia.
Ndio. Vyama vyenu vidogo unadhani vinaweza kuwa na msukumo wowote katika uchaguzi wa urais?
Hiyo ndio ndoto ya chama chetu kipya, chama cha PM, kwa sababu tunataka tuwekeze sana kwa vijana na tumeangalia zile issues ambazo tunaamini kwamba ni issues ambazo ni important sana kwa vijana kwa saizi, haswa sana sana kwenye masuala ya uongozi ambapo tungependa sana nchi ya Kenya iweze kuwa na ile generational change. Kwa hivyo tunaweka investment kubwa sana kwenye vijana na tunaangalia issues ambazo zinakata across ethnicities na communities, ndiposa tuweze tukakitengeneza chama ambacho kinaweza kikaiga safari ya ODM ambayo imesambaratika saizi.
Asante, nimsikize naye huyu kijana hapa. Unadhani vijana watakuwa wanaangalia nini hususan tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027? Kipi kitakufanya umpigie kura mwaniaji yoyote yule, ima katika ubunge, wakilishi wadi ama urais? Nini mtakuwa mnaangalia?
Kwa majina ni James Mulamba. Mimi nadhani sisi kama vijana tunataka kuona viongozi ambao wana integrity, viongozi ambao wana ushawishi, viongozi wapya, sio wale wale mafisi ambao tumezoea. Tunataka pia kuona viongozi ambao ni waaminifu, ambao wakisema hiki unaweza fuata. Wakiahidi kwamba kwa mfano wataleta free education, watafuatilia na itafanyika. Sio wale viongozi wa kuahidi lakini ikifika kwa kutenda hapo hawayuko. Na imekuwa ni changamoto kwa miaka iliyopita kwa sababu nadhani hatujakuwa tukitilia mkazo sana karakta ya viongozi ambao tumekuwa tukichagua kwa viti vya uongozi. Kwa mfano, sasa hivi vile tuko na viongozi ambao ni wa wash wash, money launderers, tuko na viongozi ambao ni wezi, tuko na viongozi ambao ni wauaji.
Una ushahidi wa hilo, wa hayo unayoyasema?
Tunasema ni allegations, lakini Waswahili wasemavyo penye moshi pana moto. Tukumbuke pia kuna viongozi ambao wanaongoza hii nchi ambao kwa wakati mmoja Waligrab shamba ya watu fulani. Na tulivyo sisi kama Wakenya tumeanguka kwenye mtihani wa uongozi kwa sababu hatukuwahi zingatia karakta ya viongozi kabla tujawachagua.
Ndio, Mulamba, unaangalia nini? Hayo ni zile changamoto ziko sasa. Kwa hivyo manifesto yao nataka iwe na nini ndio useme mimi naenda kumpigia Jimmy Wanjigi wa George, naenda kumpigia wa Mike Sonko, ama utaenda kwake huyu bwana hapa umchague kiongozi wake Ukur Yatani.
Nasema kwanza kuwe na mpango wa economy ya Kenya, kuwe na mpango pili wa viwanda na industrialization, kuwe na mpango wa masomo ambao si wapata potea kama ambao tuko nao. Kama ukisema utaleta free secondary education ile ya boarding school, iwe ya ukweli na ufanye. Usiseme utatuletea free gas na isifike. Usiseme tutapiga simu free na hiyo simu free isifike. Alafu pia mimi kwa mpango ambao wa serikali ambao tunataka serikali ambayo inaheshimu katiba ya Kenya na inaifuata. Serikali pia ambayo inaheshimu haki za binadamu na inaheshimu haki yangu kama Mkenya kukua hai na my political right kama Mkenya. Usiseme hawa ni vijana wadogo waende kwa kazi za security, za watchman, waende kwa kazi za polisi na waende kwa kazi za jeshi. Hawa hawawezi ongoza.
Asante sana Mulamba. Turudi kwako. Wanawake wamekuwa wakipitia madhila makubwa sana wanapotafuta viti vya kisiasa. Ima wao wananyanyaswa, wananyimwa tiketi kwa sababu ya wao ni wanawake, na pia kuna sasa hivi tunaona kuna uhuni ambao wanawake huenda wasiuweze, uhuni ambao upo katika siasa. Hili linatatuliwa vipi? Ni swali nimekuuliza wewe hilo, sijui mbona nataka kulipeana kwa mwingine.
Okay. Nataka kumpa kwa sababu nilimsikia wakati tulikuwa kando na alikuwa anajibu hiyo swali ni kama ulikuwa umemwambia kando. Sasa nilikuwa nasema na jibu lake nilisikia is a very progressive answer. Kwa hivyo tutashare hiyo swali.
Sawa, haina shida.
Lakini mimi nataka kwanza niweke maoni yangu kwa hiyo question ya democracy. Na niseme kwamba mimi mwenyewe ni mwanachama wa People's Liberation Party ambayo inaongozwa na Mama Martha Karua. Na wakati tunaangalia vyama, lazima tuangalie vyama, tukiangalia ideolojia ambayo tunaangalia. Na umeuliza vizuri ukauliza kama watu wanafuata viongozi ambao wanajulikana ama wanafuata ideolojia ya chama. Ukweli ni kwamba ideolojia ni mbili peke yake. Na vyama vingi, including most of the parties ambazo tunazo hapa, ni vyama ambavyo ideolojia yao sio ideolojia ambayo inafuata the majority of the Kenyan people. Inakuwa ni ideolojia ambayo ndugu yetu alisema hapa, akasema hizi political parties watu wanazitumia kama vehicles, kama magari. Ikishamaliza elections, umeshatoka. Next election ukiona gari ingine ndo inaenda vizuri, unapanda hiyo gari. Lakini chama inafaa kuwa chama ambayo inaongozwa na ideolojia na members wa hiyo chama, kama members wa People's Liberation Party, sio watu ambao wanaingia purely for electoral purposes. Ni watu ambao wanaingia chama kujenga ideas za hiyo chama, ili when they take political power it becomes implementation of those ideas. Na ni ideas za social democracy ambazo ndugu yetu hapa amesema ni ideas ambazo think about development of society, ambao jinsi ambayo society yetu inaenda mbele. Lakini Martha ni mwanamke, na ye mwenyewe kama mwanamke bomba ameface many challenges kufika mahali ambapo amefika. Na hizo ndo unaongelelea kuhusu women wana struggle sana kufika mahali ambapo mtu anaweza kuwa anaangaliwa na dunia kama kiongozi mkuu. One, kwa sababu yeye ni mwanamke. Watu wengi wanasema kwamba alichaguliwa mwaka uliopita, the previous elections, kwa sababu yeye alikuwa mwanamke. Unaona mtu hata mimi saa ingine ndo maana na struggle sana na hiyo question ya gender, kwa sababu watu wanaangalia watu kama mwanamke badala ya kuangalia ideology ambayo mwanamke anasimama nayo. Na wanawake wengi ambao wana participate kwa elections wanaanguka mtihani kwa sababu ya kuingia kwa chama ambazo wanatumia tu kama vehicles.
Ndio.
Instead of women wa participate kwa elections not because you're a woman, lakini kwa sababu wewe ni mtu ambaye una ideolojia ya uongozi, na ukijitokeza kwa Wakenya, kama si wewe tu kama mwanamke tu, unajitokeza kwa Wakenya kama mtu ambaye ana ideolojia ya democracy, unaelewa challenge ya economy ya Kenya, unaelewa challenge ya What he said, industrialization na youth.
Asante. Asante.
Ndio.
Haya, tumsaidie Kezia kipaza sauti. Amelihepa swala la jinsia, amezungumzia swala la demokrasia, na najua we ni mwandani toka mwanzo umetaka sana kuzungumzia swala la jinsia. Two-thirds gender rule, na pia kwa wakati nukta hiyo hiyo uzungumzie swala la uhuni. Je, wanawake watakuwa na uhuru upi kuingia katika siasa?
Shukran. Nikianzia mwanzo mambo ya two-third gender rule, tuliona wakati koti zilimpa rais siku 120 days kufuatia kuwa cabinet ilivyo kwa sasa haijazingatia sheria ya two-third gender rule. Kwa hiyo hii mambo ya two-third gender rule ni changamoto kwa kuwa Wakenya wengi hawaifahamu jinsi inavyokuwa. Siku zote ukizungumzia two-third gender rule inatizamiwa kuwa hii ndi tu ni kuwapa wanawake nafasi, na nafikiri pengine tuseme kama vyama vimekosea kwa kuwa wale wanawake ambao pia wameteuliwa katika hizi nyadhifa tofauti tofauti si wanawake ambao wameweza kufanya hizo kazi kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo pia Wakenya kidogo wanahisi kwamba haja gani hawa wanawake wapewe hizi nafasi, ila hali wale walioko kwa sasa hawatimizi yale majukumu ambayo wamepewa. Na tukizingatia kwa mambo ya uteuzi, ni jambo la kusikitisha hata ukitizama kwa mtandao, yaani tu kujitokeza tu kutangaza kwamba pengine ungepania tu kuwania kiti fulani tayari, yani vile unavyochambuliwa, sio mapua, sio masikio, yani hata sio sera zako. Kujitokeza tu kwa mwanamke tayari, ana mume, ana familia, mwangalie masikio, ni kana kwamba masikio ndio inakwenda kuongoza, sio sera zako kama mwanamke. Kwa hiyo ile tunasema cyberbullying yani imekithiri kwa sana, na sioni kana kwamba yani serikali imetia maanani kuweza kucontrol mambo kama yale.
Manani. Asante.
So pili pia ni pia vyama havijakuwa na mikakati ya kuweza kusecure na kuwapa wanawake ile confidence ya kwamba mkijitokeza na mkwende kusimamia katika haya viti ama kuania viti tofauti tofauti, tutawapa security. Kwa hivyo ni changamoto ambalo lafaa kuzingatiwa.
Asante. George, kama kijana, unadhani sauti ya vijana itakuwa na umuhimu wowote katika uchaguzi hususan wa urais, ama vijana tu watatumika youth delegate, tukimaliza kazi yenu imeisha?
Asante sana kwa hilo swali. Na kabla sijalijibu, ningependa
Kwa sababu ya muda, chunga tu hilo swali, hilo lingine achana nalo, jibu hili tu.
ya. Sawa. Sasa kabla sijajibu hilo swali, mimi si kiongozi wa vijana Safina. Mimi ni kiongozi ambaye ni kijana ndani ya Safina.
Sawa, hongera kwa hilo.
Kiongozi wa vijana anaitwa Frederick Kaunda. Haya, nikirejelea hilo swali, vijana, unajua kuna watu sampuli mbili, kuna viongozi na kuna wanasiasa. Lakini sasa kwa sababu siasa ndio hata ule kiongozi lazima apitie pale ndiye afike pale, kutofautisha ni ngumu. Unaweza jua tu kama ashafika pale. Sasa kujua kama utatumia vijana, atatumia vijana waache pale ama atawazingatia akifika pale, it will be at the mercy of the manifesto ya huyo jamaa, ya huyo mwanasiasa.
Tuo jamaa mwanasiasa eh?
Mwanasiasa huyo. Ya huyo mwanasiasa. So you will have to bank on what he's telling you. Na kuna swali uliuliza na ndugu yangu, dakika mbili baada hazijaisha.
Sababu ya muda, jibu lile lako.
Alisema kiongozi mzuri, uliuliza chama.
Songeza.
Chama mzuri amesema ni ile inaangalia economy, inaangalia free education, inaangalia vitu kama hizo. Sasa mimi naweza sema Safina, chama chetu kina manifesto yake kinaitwa Feast Agenda. Inazingatia maneno hayo kwa uhalisia vizuri sana.
Asante. Badala ya kuuza sera. NEDP pia nyinyi naonavyo yale wanaotaka Safina ni hayo kwa hayo, lakini swala la vyama vidogo kuingia katika miungano ni moja ya nukta muhimu sana tunapoelekea kwenye uchaguzi, manake nambari ndio zinashinda uchaguzi. Kwa chama kipya kama NEDP huenda kikahitaji wengine. Ushirika wa vyama unahitajika uwe vipi ili kushinda? Kama nyinyi mnahitaji nini kushinda kiti cha urais?
Asante sana.
Ile falsafa ya mkubwa wa chama chetu, the National Economic Development Party, ambaye ni His Excellency Mike Sonko, ni kwamba sisi tunasimamia wananchi. We are not in one term, we are not in two term.
Muko na Kalonzo.
The emancipation, nipe muda wangu.
Lakini muona na Kalonzo bwana.
Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba Kenyans wamekuwa empowered economically. Unakumbuka wakati aliyekuwa rais wa Marekani alichaguliwa, Bill Clinton, alisema it's the economy stupid. So falsafa yetu ni kwamba Kenyans need to be empowered economically. Wakenya wakiwa empowered kiuchumi, mambo ya hooliganism hayatakuwa, sababu vijana wengi wanatumika kama wahuni sababu ya wanataka pesa kidogo. Ndio maana wengine unaona wanaingia kwa gari za wanasiasa wanapigwa risasi. If Kenyans get empowered, hakutakuwa na hii kasumba ya kukimbia unatumika na wanasiasa ambao hata wengine hawana akili, unaumia. So ndio maana National Economic Development Party imejitolea kuungana kuleta Wakenya pamoja kutoka sehemu zote. Mimi mwenyewe naitwa Onchari, katibu mkuu. Mkubwa wa chama changu ni Mike Sonko.
Songeza microphone.
Naibu wangu anaitwa Ochieng.
Ndio.
Amekusanya viongozi kutoka katika kila pembe ya Kenya kujaribu kuleta Wakenya pamoja katika hii falsafa ya kuempower Wakenya kiuchumi. Katika miungano ya uchaguzi, sisi hatutaki kukimbilia kuungana na watu kwa minajili ya kushinda uchaguzi. That is a short term and short sighted venture. We don't want to do that. Tukipata kabla ya uchaguzi kwamba kuna mtu fulani pengine anabeba ile falsafa kama yetu, tutakaa chini tuone kama tunaweza tukafanya nini, tukaungana. Lakini sasa na hatungependa vyama vitengenezwe ama viundwe kwa minajili ya kuungana na vyama vingine kushinda uchaguzi. Vyama viundwe vikuwe na falsafa ambayo ni ya kuinua maisha ya Wakenya.
Kenya, ndio.
Hiyo ndio siasa ambayo tunaenda kuchapa kuelekea huku mbele. Hii siasa nyingine ya kushinda uchaguzi tuachane nayo.
Asante.
Na hatungependa kama sasa upinzani kuna vyama vingi sana na hatungependa waungane. Wacha kila chama kipigane kivyake. Atakayeshinda president, kama kuna muungano baada ya uchaguzi ufanyike wakati huo. Asante sana.
Asante. Bosco.
Yeah.
Uchumi ni moja ya vipengee ambavyo vinazingatiwa kwamba huenda vikawa katikati ya uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwaka 2027. Siasa za uchumi zitakuwa na defining factor gani katika uchaguzi wa mwaka huu 2027?
Tukielekea katika 2027 ni kweli kutakuwa na ile the political question itakuwa kuhusu the economy. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu tukiangalia pale mbeleni, though partly kutakuwa na mambo ya question ya kumtoa mwingine, kujaribu kumtoa mwingine, kumweka mwingine, but the main thing, hata opposition ama pro government watakuwa wanaongea kuhusu mambo ya the political question itakuwa about the economy, kubadilisha transformation ya maisha ya binadamu. Niseme hivi, mimi kwa maoni yangu huwa nashangaa sana nikiangalia watu kwanza mambo ya economy wakifurahia sana Rais mstaafu Kibaki. Kwangu Rais Kibaki ndiye aliyepoteza hii economy.
Endelea, endelea, endelea.
Kwangu, kwa maoni yangu, Rais Kibaki yeye wakati mwanzo tamu yake ya pili, mtu ambaye Wakenya tunafaa kushukuru ni Kivuitu, sababu ndiye alimuibia ile kura, ndio maana akapishwa usiku. Na niseme hivi, na nasema ni ukweli, na mambo ya economy na Kibaki alifanya vizuri sana, akaleta free primary education, akaleta transition to secondary schools. But sasa shida tunayo ya Gen Z na kukosa kazi kwa wakati huu, haya mambo ya economy yanatu affect kwa sababu gani? Tuliplan vizuri mambo ya education, lakini industrialization ambayo ndugu yangu ametaja hapo haikuzingatiwa sana. Kibaki akumkumbuke tena mambo ya economy, ni yeye alitupeleka China kuchukua zile loans. So ni vizuri tu, hata tukitaja mambo mazuri ya Kibaki, pia tupige hatua nyuma tujiulize tulifikaje hapa. Nikizungumzia anasema hivi kwa sababu gani? Kenya mpaka tuwe na hii discussion ya kusema kwamba tukielekea hapa mbele, mambo ambayo kwa mfano Rais William Samoei Ruto anafanya kwa wakati huu, mambo ya hizi projects kubwa kubwa ambazo ni za kwa taifa, hii uwanja ambayo imejengwa ambayo AFCON itafanyika mwaka ujao na projects zingine nyingi, kwa wakati huu zinaweza kuwa they can't make sense to some people, but in 5 years time they should make sense. Sababu gani? Mambo kama SGR kupeleka Uganda inafungua ile soko kupeleka mambo hizi chakula, watu na pia commodities to different countries. So najaribu kusema hivi nikimalizia, mimi kwa nini nasimama kiti cha kwa mfano nasimama kiti cha mbunge Manyatta constituency, sababu ya uchungu ambao nimekuwa nikiona viongozi ambao hawana utu tumekuwa tukichagua. So nahimiza mpiga kura Tukielekea katika 2027, kama ulivyosema kuhusu vyama, in Kenya kila chama kina mwenyewe ama kina kabila fulani.
Asante Ngeru. Najua ni mmoja wa ulikuwa kwenye chama cha UDA ukaingia chama kingine. Hiki chama cha UDA unadhani kina uwezo wa kuenda peke yake ama ODM ndio itakuwa inambeba mgongoni ama wote wawili wanaweza jisimamia peke yao?
Kwanza kabisa ningependa kusema mimi pia ni na double up kama mkurugenzi mkuu wa chama cha Progress Plus Alliance, na tuko na ideology ya progressivism economically, politically and socially. Na kujibu swali yako, ukiangalia katiba yetu, ndio ukuwe rais lazima upate kura 50 plus 1%. Na ndio maana unapata sana sana saizi kuna hiyo mambo ya coalitions imekuwa very popular. Na kwa maoni yangu sioni kama UDA iko na ushawishi ya kutosha ya kuenda hii elections peke yake. Na ningependa pia kutaja, ukiangalia historia ya Kenya tumetoka mbali in terms of political parties.
Ndio.
Na saizi tuko hiyo age ya multilateralism yenye kila mtu ako na uwazi wa kufungua chama chake. Na the reason William Ruto alikuwaga na ushawishi mkubwa sana 2022 ni sababu chama chake kilikuwa kinaongozwa na ideology. Ukiangalia hapo nyuma coalitions zilikuwa zinatengenezwa, Azimio, Jubilee na hayo wengine, lakini for the first time unge tell that UDA iko na ideology fulani ambayo Wakenya walibuy in sana.
Ndio.
Lakini shida yenye tuko nayo kubwa sana ni tunauziwa promises mingi sana na hizi chama, lakini kikuja wakati wa kutimiza, na hata ukiuliza Wakenya wengi, Wakenya wengi hawana shida na William Ruto. Shida ni zile promises walipatiana. Ukiangalia saizi kwa Mzalendo, only 11% ya zile promises zote alipatiana ndio zimetimizwa hadi sasa.
Asante. Oluoch, nikusikie nawe, swala la vijana litakuwa na umuhimu gani katika uchaguzi ujao?
Asante sana Suleiman. Tukienda katika election ya 2027, vijana is a key constituency kuangalia. Kila mahali mwanasiasa wowote mwenye anataka kusimama, for example kama mimi nikisimama senator Homa Bay, the first thing I look at is youths, kwa kuwa it forms a 60% gap of our society. But this is the biggest population that has been left behind. Hawajazingatiwa for a very long time. And not just putting it as a key concept of your manifesto, lakini lazima ukuwe na ile intention ya kutimiza yale yanayokumba vijana. We have the biggest problem facing Kenya right now is unemployment.
Ndio.
I think it's currently hit 37%. I think 37% or so. Na ikifika mahali kama hiyo, we are now not building a state. We are, it's called, we are a declining state. Tuko nchi ile inaanguka.
Ambayo inaanguka. Asante, nataka nimsikize Hajri.
Sasa
Muda sina saizi, Oluoch.
nimalizie tu, ni nchi inaanguka na ni muhimu tuzingatie, tukisonga mbele tupate suluhisho za kupea vijana kazi, kwa kuwa the vision, nilikuwa nasikia ndugu yangu hapa akisema Kibaki was among
Niruhusu tuachie hapo Hajri.
was among the just that.
Niruhusu tuachie hapo Hajri. Niruhusu tuachie hapo Hajri. Nichukue kauli yako.
Asante. Kwa haraka haraka mimi nataka kuongea juu ya parties. For example, in Kenya now we are heading towards a two-party system, sort of like we have in America, the Republicans and the Democrats. Like UK, we have the Conservative and Labour. Now you see Kenya, we had the CORD and Jubilee in 2013. We had NASA and Jubilee in 2017. 2022, we had KK, Kenya Kwanza, versus Azimio. So all these small parties are somehow moving towards forming one big party. So alliance.
Alliance.
So we are moving towards that. So I think in the near future, we're going to have maybe two major parties in Kenya that will be competing. That's why we had the last three elections, we had only two presidential candidates or something like that. Even at the county levels, normally have two governors competing against each other. So the question I want to ask Kenyans is, when will they allow a party led by maybe somebody from Samburu, Pokot, or even Garissa to go for presidential candidate. Time will tell as we move towards that.
Okay.
The question of Gen Z. I consider myself a Gen Z at heart. I'm a parent of Gen Zs. I'm a leader and advocate for Gen Z empowerment. So it all depends on where you come from. For example, for a Gen Z coming from Mandera, Wajir, and Garissa, his immediate needs are tarmac roads for ease of transportation.
Asante.
Those are basic economic production factors. He needs electricity. For example, Garissa electricity ilifika miaka 5 years ago, and hospital.
Asante. Asante sana.
Sisi hatuna mahospitali, a good school like Alliance or Lenana where I went to. Now you see hizi mashule nyinyi mulipata kutoka wakoloni. Sisi the only school we had maybe is less than 10 years ago.
Wajir High School.
So maji na vitu kama hizo.
Tuachie hapo Hajri.
So I think Gen Z will all depend on where you come from. For example, ID cards, equalization. Me, I will only support a party that will give me roads. Okay, like ile maneno ya rais alikuwa anasema, ile maneno rais alikuwa anasema Mandera, Kotilo, Wajir, hiyo it's not a song to us.
Asante Hajri, tuachie hapo kwa sasa hivi kwa sababu ya muda. Tuachie hapo Hajri. Tuachie hapo Hajri.
It's very important.
Asante. Asante.
That's why we're saying two term. Thank you.
Asante. Asante sana. Ni masuala haya ya kisiasa, wakati gumzo linapozidi basi wanasiasa wanaweza taka kuzungumza hadi muda mwingine, lakini si ati mazungumzo yameishia hapa. Mazungumzo yanaendelea. Katika muda usiokuwa mrefu, mwenzangu Dennis Aseto atakuwa anaingia na jopo jingine kuzungumzia maandalizi haya ya uchaguzi wa mwaka 2027. Ikiwa leo tarehe 10 Agosti mwaka 2026, inamaanisha kwamba bado siku 365 takuwa Wakenya wanaenda debeni. Jumanne ya pili ya Agosti ya mwaka ujao itakuwa Wakenya wanaenda kuchagua ni nani. Yote hayo tunataka kuyaangazia na kuyachanganua. Itakuwa Wakenya wanaangazia nini? Wanatathmini kipi haswa? Je, ni vijana watakuwa wanafanya uamuzi mkubwa kuingiza rais mwingine ama watakuwa wanambakisha rais aliye sasa? Uamuzi huo utaweza kubainika Agosti 10 mwaka 2027. Kufikia hapo sina la ziada. Kwa heri. Naitwa Suleiman Yeri.